Macho, masikio, nini amemchora. Tena huku wafurahi yeye kwamba mama, leo nimemchora Mungu. Yule mama amwambia Sheikh, nilichokifanya nilimpokonya ile karatasi nikamwambia Mungu hachorwi, sisi hatumjui Mungu yukoje. Nikampa vitu vingine ashughulike navyo. Sheikh, nimekuja kwako, hili nilolifanya kwa mwanangu ni sawa ama nimefanya makosa? Daktari akamwambia ulichokifanya ni sawa, kwa sababu kwanza nataka kujua ilikuwaje kuwaje yeye akamchora Mungu. Akamwambia mimi mwanangu hupenda sana mimi kumsifia Mungu mbele yake. Akamwambia basi hiyo ndio natija, kwa sababu watoto wanapompenda mtu huwa wataka kuabir. Sasa yeye ameabir hisia zake kwa kumchora Mungu anayempenda. Kwa hivyo wewe umemfundisha kumpenda Mungu, akawa yule Mungu yeye ashampenda, sasa ataka hajamuona, ataka kumchora. Kwa hivyo sisi ndio walimu wa wale watoto, sisi ndio walimu wao. Kwa hivyo yeye akuletea wewe, atakukusikiliza wewe, utamwambia nini? Kwa hivyo ulivyomwambia kwamba Mungu hajulikaniwi, hatumjui ukoje, ni jambo la sawa, kwa sababu mtoto kwa eji yake ni mtu mutatali, atakujua kila kitu na kuuliza kila kitu. Sisi mababa tusiwe tunataka kuamiliana nao kwa akili zetu. Si barobaro leo miaka 15 aje akwambie huyu Mungu ukoje, ukamtia mbao. Yule ni mtoto, yeye atauliza kujua, baba yangu namuona, mama yangu namuona, lakini mfanyiwalo mimi huambiwa ni Mungu. Ni kila chakula mama yuanaambia Mungu ndo ameleta. Huyu Mungu aweza kukuuliza yuko wapi? Mimi siku moja mwanangu aniuliza, baba nikuulize, wewe na Mungu nani mkubwa? Nilivyomueleza mama yangu, wallahi mamangu ananiambia swali hilo hilo wewe ulimuuliza baba yako, wewe na Mungu nani mkubwa? Mtoto humuona baba nyumbani ndiye hero, ndiye mkubwa. Sasa asifiwa Mungu, ataka kumjua huyu Mungu ni nani. Na ukirudi katika asli, siku zote mwanadamu kuwa mtafiti na kuuliza huwa hapati dhambi. Hata Nabii Allah Musa alimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi arini andhur ilaik, nataka kukuona hasa mimi. Akamwambia mimi sionekaniwi, mimi sionekaniwi, lakini angalia jabali likiweza kutulia mahali pake utaniona. Akiangalia jabali, jabali lilipasuka vipande vipande na Musa akaanguka akazimia. Wala Mungu hakumlaumu Musa kumwambia, aliamiliana naye. Na hivi ndivyo tunavyotakiwa kuamiliana na watoto wetu, tuwafundishe wampende Mungu. Sisi leo mtoto akikosea wamwambia tachomwa, tawambia Mungu akuchome. Na mtoto mdogo bongo lake hushika. Wewe ukitaka kujua kuwa mtoto bongo lake kinachokaa huwa hakitoki, nitakufanyia mtihani wewe mwenyewe. Na hii ni mujarrab na imezungumzwa na wataalamu. Mtoto kuanzia miaka 2 mpaka miaka 7, shekhe, bongo lake huwa ni smack. Vitu vikiingia kwa mtoto kipindi kile mpaka atakufa hawezi kusahau. Kama huamini haya yangu, nitaka wewe mwenyewe ujifanyie mtihani. Wewe sahihi, kuna mambo ya miaka 3 nyuma mkeo aweza kukuuliza, ukumbuka siku zile, ukawa imekutoka. Lakini kuna mambo wewe uliyafanya wakati ukiwa na umri huo mpaka leo huwezi kusahau, unayo wewe, kwa sababu wakati ule kitu kikiganda kwenye akili hakitoki tena. Sasa watoto wetu sisi kwenye akili zao tumewajaza hofu ya Mungu. Mungu huchoma watu. Tumemjua Mungu mchomaji, tumemjua Mungu mkubwa ambaye chochote, hata ukiiba kwenu mkate kwa njaa, Mungu atakuchoma. Hata ukichukua pesa ya dadi kwenda kununua chocolate, Mungu atakuchoma. Ishaganda hapo. Na tulipokuwa wakubwa tukaenda misikitini pia, muogopeni Mungu, muogopeni Mungu, ilikuwa hatufafanuliwi kuolezwa hii maana ittaqullaha, kwamba muogopeni Mungu, hasa hili neno kwa maana nyingine au kwa maana halisi.
Tuambiwa nini? Ittaqullaha, maana yake jiekeni kinga nyinyi na adhabu ya Mungu kwa kufanya mazuri na kuacha mabaya, ndio maana ya takwa. Lakini kutoka wadogo na mpaka wakubwa ndio utaona sisi hofu yetu imezidi kwa Mungu kuliko mapenzi. Na ibada zote tunazofanya hizi tuambiwa moja katika masharti ya ibada ni uifanye kwa mapenzi. Wewe unapokwenda kuswali kumswalia Mwenyezi Mungu, yatakiwa uwe na tumanina na uwe na mapenzi kwamba umesimama mbele ya Mungu mwingi wa rahma, Mungu anayekutaka wewe uende kwake umsamehe, Mungu ambaye aweza kukufutia madhambi yako yote na asijali, Mungu ambaye manake rehma zake zimeenea kila kitu, Mungu ambaye rehma zake zimeshinda hasira zake. Twende kwa Mungu na mtazamo huu. Kama utatetemeka kwa mapenzi, manake mtu akimuona mpenzi wake pesa nyingine utetemeka, tutetemeke. Kama ni kulia kwa mapenzi ya Mungu, tulie. Kama baadhi ya masahaba walikuwa wakitawadha kusimama mbele ya Allah, yataghayyarun, mpaka rangi zao zabadilika sababu ya ile khashia na ile khaufu ndio wako nao, lakini na mapenzi ya Allah azza wa jalla. Lakini sisi ni bila aks. Unakwenda kwa mtu kwanza, kama hutaki hata tukiswali pia mwisho sema alhamdulillah, nishamaliza jukumu langu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile hamu aliyokuwa nayo ya kutaka aipate swala nyingine baada ya swala, ile hamu, basi ikifika ule wakati wa swala amwambia Bilal, arihna, arihna ya Bilal. Nini maana arihna? Kwa lugha leo nitasema akimwambia tupe raha, tupe raha Bilal. Mtume alikuwa anachukulia kuswali sallallahu alaihi wasallam ni raha. Waju'ilat qurrata aini li fi salah. Mtu ambaye kwake kuswali ni raha mpaka asema nimejaliwa pumbao la nafsi yangu katika swala. Mtu huyo ataingia katika swala kama aenda kutekeleza wajibu, ataingia kwa mapenzi. Ndio kuna baadhi ya watu, sikwambii kula, kwenda choni, astaghfirullah, Mungu atusamehe. Tuswali basi au twende choni kwanza. Mtu ana haja akwambia, sikiliza, mimi nina tabia bana, nikienda chooni huwa sipendi kuwa na hamu na maudhiko. Fadhali tuswali kwanza tumalize huu wajibu, ili nikienda chooni niende chooni. Ilikuwa yeye iwe ni kinyume chake, mimi ikiwa nitasali nimejizuia haja, sitoweza kumsujudia Mungu vizuri, ngoja mwanzo niende chooni nimalize, kisha nitakwenda kuswali. Sisi huona swala nkero. Mimi mwenyewe hupenda kwenda chooni mwenyewe, mvue nguo zote na gazeti langu, sitaki kusumbuliwa, afadhali niswali kisha nende. Wengine kula, hamjasikia watu wasema hivyo, mimi nikila bana sipendi nini? Au twaichukulia ile swala, mtu akwambia alhamdulillah nishamaliza jukumu langu, yani kama mzigo ameutweka, yani ameutua sasa, yani kama alikuwa na mzigo sasa ameutua. Huko ni kuonyesha alaka yetu na Mungu si alaka ya mapenzi. Mwenye mapenzi na Mungu swala haimwei mzito kwake, swala ni raha. Ndio katika wale watu saba watakaofunikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, moyo wake umefungamana na misikiti, huo na raha akaenda kuswali. Ndivyo tunavyohisi sisi, kwa sababu hatujalelewa na sisi tunaona hata kumpenda Mungu, labda tampendaje Mungu? Mungu ni demu. Mungu hupendwa jamani. Mahaba ya Mungu ni ya kipekee, yatakiwa tumpende Mungu tufeel, kwa sababu wewe sasa hivi ukimpenda mwanadamu yoyote mwenzako, wewe lazima utakuwa na sababu zako. Wewe huwezi kumpenda mtu sio ukasema mbona wampenda huu fulani, useme nimemwona nampenda tu natural. La, hakuna cha natural, iko sababu. Lazima utataja sababu. Huyu bwana mimi nampenda, binadamu mwenzako tu, kwa sababu ni mzuri. Ni sababu, si sababu ya? Ni sababu. Huyu bwana nampenda, muamala wake anavyoamiliana na mimi ni mtu mmoja mzuri sana, muamala wake mzuri. Huyu bwana nampenda kwa sababu yuanifanyia ihsan, yuanifanyia wema. Ama sivyo jamani? Hizo sababu zote ulizozitoa hebu zilete kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu si mzuri? Inna Allaha jamil Yuhibbul jamal. Wewe ukitaka kujua uzuri wa Mungu, angalia uzuri wa viumbe vyake. Mungu humuumba mwanadamu Yusufu akawa amechukua nusu ya uzuri wa ulimwengu. Haya, huyo Mungu aliyomuumba Yusufu. Mungu huumba vitu natural. Wallahi nimeshuhudia bango au picha ya mchoraji yauzwa $5 million, na ukasikia kuna tajiri amekwenda kuinunua. Amechora nini ule mchoraji? Amechora briji na kijimitimiti kwa kuchora na maji, sema nice, nzuri mandhari yake. Jamani, sio original hiyo, ni picha. Na watu wakasifu na wakamsifu ule mchoraji, na akatokea mtu akanunua kwa pesa zote hizo za wazimu, bango tu. Hivi wewe ukienda pale baharini pale, kikweli kabisa, baharini kabisa, ukienda usubuhi jua laanza kutoka vile, na bahari na maji yanavyo, huoni uzuri pale, huoni raha na utulivu na wedha na hewa nzuri. Yule ni Mungu Azza wa Jalla. Sasa ukitaka kujua uzuri wa Mungu, angalia viumbe vyake. Ndiye aliyeumba bahari, ndiye aliyeumba miti, ndiye aliyeumba hawa ndege wanaolia kwenye majabali, ndiye aliyeumba vizuri vote. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Ikiwa watu hupendwa kwa uzuri, Mwenyezi Mungu astahiki tumpende kwa sababu ni mzuri jalla jalaluhu. Ikiwa watu hupendwa kwa sababu eti wao wamekufanyia ihsani na wema, sisi Mungu ametufanyia ihsani ngapi sisi tusimpende? Sisi twaweza kukumbuka hisani alizotufanyia Mungu Azza wa Jalla? Wewe umekuja duniani, wewe uliomba uje duniani? Nani aliyekuleta duniani? Amekuleta tena akakuumba binadamu, hakukufanya mnyama. Wala laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Kuna viumbe shekhe, ukiviona wewe weza ukazimia namna wanavotisha, lakini Mungu amekuumba wewe kama mwanadamu tena akakutukuza. Walaqad karramna bani Adam, tumemtukuza huyu mwanadamu tukamfanya bora kabisa, tukamfanya yeye ni bora kuliko viumbe vingi tulivyoviumba. Hata tarkibu, namna ya kukujenga, Mwenyezi Mungu akakujenga kimpangilio. Wewe ukitasawar tu katika maumbile yako ya uso jinsi yalivyopangwa vizuri, ukiekewa sinia ya chakula, vyote vinavyohusu kula viko sehemu moja. Unatazama chakula unakiona kilivyo kizuri, pua ishapata habari ya harufu nzuri ya biriani, na kinywa alhamdulillah kiko hapo hapo unakula. Tasawar tu, ingekuwa pua haiko hapa, iko nyuma, ungekulaje wewe? Au macho, uchukue tonge mwanzo usholipeleke nyuma, uliangalie uhakikishe kama ni choo ama kitu gani, kisha uregeshe unuse harufu yake ndio ule. Yote hii ni mipango yake Allah. Mungu ametufanyia ihsani ya kutuumba, ya kutupa riziki, ya kutupa sisi hewa ya bure, hewa ya bure. Usiombe ukupatikane na corona leo ukakaa zaidi ya mwezi, shekhe, utafilisi familia yako. Ukakaa zaidi ya mwezi ACU kwa kusaidiwa na oxygen ya kununuliwa, utafilisi familia yako. Lakini angalia sisi tutapumua oxygen ya Mungu, hewa ya Mungu bure. Wengine huvuta na sigara tutakao na Mungu akatuacha kwa hewa ya Mungu Azza wa Jalla. Hiyo ni ihsan Mwenyezi Mungu ametufanyia. Twaweza kulipa sisi? Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kwa nidhamu za kushiba na kupunguza. Ingekuwa watu washiba tu hawendi choni, hali ingekuwaje? Usende choni wiki kama hupeleki hospitali, wallahi alazim, ukaanza kubandikwa vitu vya ajabu ajabu ili tu upate choo. Zote hizi ni ihsan Allah ametujalia, akatupa na riziki mbalimbali, akatupa na mahali pa kuishi, akatujalia na mavazi. Sisi kama wanyama shekh, leo twavaa mavazi na twapendeza kabisa. Angalieni wanyama wanavyozunguka. Zote hizi ni kufanya kutukuza huyu mwanadamu. Mungu huyu aliyotufanyia ihsan, bado sisi hatujaona sababu ya kumpenda. Muamala anavyoamiliana na sisi. Wewe ndugu yangu Muislamu, wadhani Mungu angeamiliana na sisi akatanguliza uadilifu ukawa ndio ulio mbele kuliko rehema zake Allah? Uadilifu manake ni usawa. Nani angebaki hapa duniani? Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani asema, lau tungekuwa sisi huwachukulia hawa wanadamu kwa wanaoyatenda, asingebaki mnyama katika hii ardhi. Wewe fikiria tu kwamba kila ukizini kimondo, Haya, nani angebaki hapa? Ukiangalia haram kimondo, ukichukua cha mtu mkono hapo hapo Waganda, ukitaka kutembea kwenda disco wazama kwenye ardhi. Ingekuwa ndivyo Mungu anavyoamiliana na sisi, na wallahi angekuwa amiliana na sisi kwa uadilifu, kwa sababu aliyotupa yote ametaka kimoja tumtumikie yeye, lakini kwa ujasiri wetu na ubinadamu sisi hukeuka yale ya Mungu yote. Kwa hivyo hata angetuadhibu pia Mungu angekuwa amefanya uadilifu, lakini kwa rehema zake Mungu aamiliana na sisi bilutf, kwa upole na kwa rahma. Hata yule muovu dhalim Mungu humpa na muda akamwacha akaishi. Kuna zaidi ya Firaun, mwisho alisema yeye ndiye Mungu tena aliye mkubwa, hakuna Mungu, na Mungu akamwacha akaishi. Ndivyo Mwenyezi Mungu anavyoamiliana na sisi. Alafu nimegundua jambo lingine, Mungu huyu Allah Azza wa Jal, sisi tunapoamiliana na yeye kwa madhambi, twamuasi yeye Mungu kwa kupitia vyake, sio vyetu. Wewe ukaenda kulewa kule ukatoa zile pesa nzako, pesa za Mungu. Ile glasi yako, ile glasi na mkono unaounyosha kushika ile glasi ili unywe ile pombe, ule mkono ule ni wako wewe. Mungu hawezi kugandisha ule mkono ukausitatae tena ukabaki pale pale. Angekufanya huna mikono ungebeba na nini ile glasi wewe? Ile miguu tu ya kutembea kwenda kuleba, Mungu angekufanya kiwete, au ukitoka ukaanguka ungekwendaje kuleba? Miguu yako ya Mungu. Haya macho unaokaa masaa 10 usiku ukiangalia uchafu ni yake yeye. Angekufanya kipofu ungeangalia na nini wewe? Macho yako. Kwani Mungu siku ya kiyama akituambia, enyi waja wangu, mmekuja nyinyi mwadai mko Waislamu, mna matendo mema mmeyafanya, hatulipiane tulipizane na yale yote niliyo tukatiane. Manake sio maana kukatiana, tukatiane kwa kuwa ni wapa riziki nikawafanyia. Tutamwambia nini Mungu sisi? Ndio Mtume akatuambia hakuna hata mmoja atakayekwenda kuingia peponi kwa amali zake ila kwa rehema za Mungu. Wakamwambia hata wewe ya Rasulullah? Mtume akamwambia hata mimi. Matendo ni sababu tu, lakini sisi tutaingia peponi kwa rehema zake Mungu, kwa sababu kama kuangalia matendo yetu hatuna lolote sisi ambalo tumelifanya mukabili ya yale Mungu aliyotufanyia, hakuna kitu. Kama ni swala tano zote huwa kwenye masaa 24 umempa Mungu saa moja peke yake. Kama ni saumu kwenye miezi 12 umefunga mwezi mmoja tu, na pengine ndarandara hizo saumu zenyewe. Kama ni kwenda hija ni katika umri wako wote uende hija mara moja tu, na kama Mungu alikupa pesa kwa jidai umetoa zaka mara moja kwa mwaka. Haizi kusanye zote hizo, zote zikusanye hizo, utakwenda mbele ya Mungu na amali ya miaka mingapi wewe? Hatuna chochote, tutaraji rehema zake Allah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aamiliana na sisi kwa huruma. Baada ya yote haya tunayoyafanya, la kutupa moyo tujenge mapenzi kwa Mungu ni pale Mungu kisha anaporudi yeye kutuambia waja wangu njooni uwasamehe. Binadamu gani alikufanya hivyo? Licha wa kando baba yako mzazi. Kuna mtu ashawahi kumkosea baba yake hapa maudhi yale manake ya kikusudi, mpaka mzee kakufukuza labda kwa uchungu uliomfanyia. Ishatokea yule mzee kisha awe hukuambia wewe mwanangu njoo nikusamehe, kama wewe hujaonyesha kwamba atakusamehewa, umebaki vile vile jeuri na anadi zako, wewe bado waendelea. Ishatokea mzee aje akwambie mwanangu njoo nikusamehe, ukienda kumuomba msamaha akakubali, basi huyo baba ni baba nzuri sana. Lakini hili hatujaliona isipokuwa kwake Allah Azza wa Jalla. Baada ya yote haya twamuudhi, twaasi, twakeuka mipaka yake, twala vya haramu, twatumia viungo vyake yeye Allah kumwasi yeye Mungu. Lakini baada ya yote hayo Mungu hatusubiri sisi kurudi, yeye hutuita qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, enyi waja wangu. Mungu alikuwa hawezi kuituita sisi enyi wezi. Mtu kama yuaiba ukimwita mwizi umemtukana. Mungu alikuwa haweza kutuita sisi enyi wezi, enyi msiokuwa na fadhila, enyi mayonda, enyi msiokuwa na adabu, enyi majambazi, enyi aweza kutuita hivyo, lakini atuita qul ya ibadi, enyi waja wangu. Mwito mzuri huu.
Tena waja wangu wapi? Sio waliofanya madhambi, asrafu ala anfusihim, waliovuka mipaka. Sio madhambi vijidhambi dhambi vidogo vidogo, miji dhambi. La taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehema yake Allah azza wa jalla. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Mungu husamehe dhambi zote zote. Nani wa kupendwa zaidi ya Allah azza wa jalla? Yuko mwanadamu aweza kuamiliana na sisi hivyo? Mbona hatumpendi Mungu sisi? Mbona hata siku moja hujajaribu ukampenda Mungu ukansifu? Mbona mke wako hunsifu ukamwimbia ukavahufa kwa mahaba? Mpende Mungu, umsifu Mungu, mtaje Mungu, mdhukuru Mungu, yani mpaka uhisi watokwa na machozi. Ndio utaona katika wale aina saba za watakaofunikwa na kivuli cha Allah, na huyo yupo rajulun dhakara Allah khalian, alikaa peke yake mahali, fadhakara rabbahu, akawa yuamkumbuka Mungu na kumtaja Mungu na ukubwa wake na uzuri wake na ihsani, fafadat aina, paka macho akatokwa na machozi. Huyo atapata kivuli cha Mungu kesho yaum alqiyama. Hakushika mtarimbo, hakwenda haji wala kujenga msikiti, aliketi peke yake akamtaja Mungu tu mpaka akalia, atafinikwa na kivuli cha Allah azza wa jalla. Haya mapenzi ya Mungu subhanahu wa ta'ala tunayoyataka. Kwa hivyo ikiwa sisi tunazungumza tunataka kuwa watu wema, ndio mada yetu. Tutakuwaje watu wema? Tulieleza tauhid, leo nimekuja kueleza ukubwa wa Mungu na vipi tutamjua Mungu na vipi tumpende Mungu. Tujengeni mapenzi jamani na Allah azza wa jalla kabla ya lolote. Alafu niwaambie jambo la mwisho, tunapompenda Mwenyezi Mungu, hofu kwake automatically itakuja. Sasa nitawapigia mfano ili ndio mfahamu zaidi. Mwenyezi Mungu ndio mifano, mwenye mfano wa kipekee, walillahi almathalul a'la. Lakini tupige mfano wa duniani tu. Baba, nisikizeni vizuri ha? Nitawapigia mfano na kuna wazee hapa mtanijibu. Kuna baba wawili. Baba huyo aliye mkono wa kulia yuwajipendekeza kwa watoto wake, ni rahim, ni mpole, siku hawakemei, awakemea wakikosa. Wakati wa kutumia jicho kali hutumia jicho kali, wakati wa kutumia sauti hutumia sauti, wakati wa kutumia kichapo mkono hutumia mkono. Na ajulia vizuri sana zile stage za watoto wake na namna ya kutumia vyote hivyo kwa wakati wake. Lakini msingi wake na manhaji yake kwenye kulea watoto wake ni mapenzi. Awapenda watoto, saa zote uko karibu nao, saa zote awabusu, saa zote awaleta karibu, na wale watoto wakageuka kumpenda baba yao kwa sababu ya ule baba alivyo. Mpaka hapo mmenielewa? Twende kwa baba huyu hapa. Baba huyu wa hapa hacheki ovyo. Yani fikra zake zamwambia wewe kucheka kwa watu wa nyumbani ni uzembe, so wewe lazima uwe ngangari saa zote, wewe simba tu. Hajui kujipendekeza kwa watoto wake. Mpaka hapo mmenielewa? Hajui kutofautisha ni kipindi gani mtoto huchapwa na huachwa. Mtoto aweza asiswali asimchape, lakini akavunja TV yake, amekosa kuangalia Manchester, mtoto akatandikwa vizuri mpaka akaachwa na maalama, na pengine ilikuwa ni bahati mbaya ile TV, si kusudi. Ngangari kiasi hicho mpaka watoto ikawa sasa hakuna mapenzi, lakini wamuogopa. Khauf. Mzazi akiingia nyumbani, baba, kila mmoja mahali pake, kimya nyumba, simba ameingia. Niwaulize swali moja, kati ya baba wawili hawa ni watoto wapi watakao mwekea heshima baba yao? Ni hawa waliolelewa kwa nidhamu hii ama ni hawa waliolelewa kimapenzi? Hata kama utakupinga wewe nipinge, usiogope. Nataka kuzungumza kitu reality. Kwa nini mmesema ni kwa mapenzi? Kwa sababu nitawajibia mimi kwa sababu ya wakati. Huyu baba anayeogopewa na hao watoto, hii yaitwa khauf bila ya mapenzi. Watoto hawampendi baba yao, wamuogopa. Tumeelewana jamani? Mzazi huyu akasafiri, hii nyumba itakuwa danguro hapa. Akiwa hayuko nyumbani hapa, watoto shekhe, Kutaruka virumbizi hapa, utafanyika hivi. Kama kuna watoto wa kike kila mmoja na njia yake. Sikwambia akifa, na akifa kutawekwa na bendera pale, hata wakalia kwa kuwa wamemzoea mwenye kuwatesa hayupo tena. Unajua sengine mwanadamu mazoea pia sengine hukufanya ukalia ukimkosa huyo huyo anayekutesa kila siku, lakini ukimkosa utalia. Msione watu wengine hulia umfiwa, ukaona hulia usikitika, hulia yale mazoea tu, mtu wangu kunitia makonde kila siku leo hayuko hivyo yani. Tumeelewana? Kwa hivyo akifa pia shekhe, itakuwa ndani wao, ndani huku alia, lakini huku ndani tushatoka kwenye jela na sisi alhamdulillah, ndani. Nje watu wakija itakuwa hulia wao baba yao ankufa, lakini ndani wafurahi. Hii imetokana na muamala wake. Nyinyi hivi kwa haya yote tulioeleza, mwataka kumfanya Mungu azza wa jalla ni huyu, mpaka iwe ukipata faragha ufunga madirisha, wasahau kamwe kwamba huyo Mungu huyo huwezi ukajificha sikuone. Lakini ukiwa na mapenzi na Mungu ukawa kwenye faragha, huwezi kufanya madhambi, mapenzi yako ya kukataza. Mfano huu, huyu baba huyu wacha kufa, hata kama hayuko nyumbani, watoto watakuwa na discipline vile vile, na watakuwa na hamu naye, na wakimkosa, sio kufa, wakimkosa tu nyumbani, watoto hawana raha, wamsubiri kwa hamu. Baba akiingia nyumbani, watoto wote mbio waenda kumhag, kwa sababu huyu aliwajenga kwa mapenzi. Na Mwenyezi Mungu Azza wa Jal naye Rabbul Alamin ametulia sisi viumbe vyake kwa mapenzi, kwa wud. Mbona sisi tunataka kumkimbia? Mbona sisi tunataka kuwa mbali naye na yeye atutaka? Kwenye hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu mwenyewe asema, mwenye kunijia mimi huku yuwatembea, mimi namjia yeye kwa kukimbia, na mwenye kunijia mimi shubiri, mimi namjia kwa dhiraa, na mwenye kunijia mimi dhiraa, mimi namjia baan, na mwenye kunijia yuwatembea, mimi namjia kwa, yani namna unavyojikurubisha kwake yeye Mungu aja karibu na wewe zaidi. Mbona sisi vitendo vyetu twamkimbia Mungu? Nilivyowaambia kwamba unapompenda mtu ile hofu automatically itakuja. Ni mfano wa baba wawili hao. Hao wampenda baba yao sana, lakini wallahi akifanya makosa mmoja, jicho la mzee litamtosha, jicho peke yake. Yani mzee papa akianza kumwangalia jicho lingine, mtoto ashajua baba hakupenda hili jambo. Hana haja kurusha mboko wala mipweke. Yani yeye macho yake tu yanatibu yale mushkila na unaisha. Na hiyo ndio hofu. Hawa watoto tuweza kusema ni hofu iliyotangamana na heshima, ihtiram. Lakini hawa ni hofu kavu. Sasa na Mungu naye haogopewi hofu kavu. Mungu hupendwa kisha na hofu. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yataka tumtaraji Mungu kabla ya hofu. Kwanza hutarajiwa kisha hofu ikaja baadaye. Sisi tumejengwa na hofu nyingine ya kuwa hukimbiwa tu huyu Mungu. Yani mpaka wallahi Mungu atusamehe, tumekuwa twaishi katika dini, hata kubaki katika dini yenyewe hatuna utulivu. Dini yenyewe tumeishika ni basi. Unajua Kiswahili hichi ni basi, kwamba ndio hivyo yani. Hakuna ile kwamba mimi nina dini na wafili una raha, nina dini nzuri, sisi huishika hii dini kama dhiki, kama tabu. Nyi hamuoni vijana wote hukimbia dini? Vijana wote hawataki dini. Kwa sababu gani? Kwa sababu lugha inayozungumziwa, anazungumziwa Mungu na Uislamu ni lugha kali, ni lugha ya kujazwa tu sisi tukimbie. Hata tukienda kwa Mungu hatuendi kwa kumtaka Mungu, huwa twenda ili asituchome. Hata tukifanya yale mazuri hatuyafanyi kwa mapenzi, twayafanya kwamba ni wajibu. Leo kutapigwa mbia hapa kikweli, ije itokee tu watu waambie jamaa, dini hakuna tena, sasa fanyeni mtakavyo, Mungu amewasamehe. Watu kutatezwa na midurenge, watu watafurahi. Sheikh, vitendo vyetu vadhihirisha hivyo. Huenda labda mimi ninavyozungumza labda siwezi kuingia mkafeel na mkahisi vile mimi ninavyohisi, ama sijui kama mwanielewa yani.
Kama ni hivyo, mbona sisi tuikimbia dini? Dini kama ina raha, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Mbona sisi tuikimbia dini? Ni kwa sababu hatujaletewa dini kwenye sahani nzuri ya maua mazuri na furaha, na kwamba hapa ndipo penye pumbao letu na furaha yetu na ndio penye ubinadamu halisi. Hizi dhambi hazina chochote. Wewe utafanya dhambi utaona raha, kumbe nkaraha mwisho wake. Lakini raha iko huko kwenye kuabudiwa Mungu. Lakini sisi tumeletewa kisampuli nyingine. Angalieni moja tu kwenye kueleza rehema zake Allah. Ni mara ngapi tumesikia sisi tukiambiwa hii kufanya dhambi kisha ukatubia ukafanya tena dhambi ni kumcheza Mungu shere? Ama hatuambiwi maneno haya? Maneno haya tukishakuambiwa sisi tuende tufanye nini kule kwa Mungu? Mimi nimetubia kwa moyo wangu na Mungu ashuhudia nimetubia, lakini ni binadamu, nikarudi nikafanya tena dhambi. Mimi nataka mtu wa kuniambia tubia tena, Mungu bado yokutaka, ni rahimu, hujakufa wewe. Lakini mimi nitapambana na mtu hata nikimueleza atanambia brother, hapana bwana, hiyo shere sasa hiyo. Wewe mara jana ulikuwa hivi, tena leo uko hivi. Huwa ninamwambia nini huyu? Huwa nishampa mawazo aseme basi kama mambo ni haya, mimi bwana, mimi siwezi Sheikh, mimi afadhali niponde mahali tu, kisha kiwa mtu mzima huko tena, bahati yangu ndimi na Mungu wangu tena, kama nitapata mwanake mimi barobaro hapa, nina hiki nataka, nina hiki, basi tankiteleza mara moja basi siweze kurudi tena. Wacha mambo ya kutubia na kurudi ukawa kafiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu. Hawa lakini mimi ni mwanadamu ya akhi. Kwani mimi nikirudi kwa Mungu niwe mtu wa kheri, nampenda Mungu wangu, ndio mimi nisiteleze? Yani sitelezi mimi. Yani yuko mwanadamu yeye baada ya kuwa amekuwa hivyo, yani hatelezi, hafanyi kosa lolote. Mimi nasema wallahi Mwenyezi Mungu ni Mungu wa kustiri watu. Haya madhambi yako tofauti. Kuna watu wana mijidhambi lakini si ya kuonekaniwa, ni hali ya siri siri tu. Mtu akizini jamani, si ufunga mlango, tutamuona wapi sisi? Waliopatikana ni hao wenye kula marungi barabarani na wenye kuvuta masigara na kuvuta bangi, ndio wanaotolewa hizo fatwa. Maskini hawana raha, wamcheza Mungu shere nyinyi. Yeye pengine huyo anakuambia hivyo, yeye ni mzinifu mkubwa, lakini haonekaniwi. Mpaka kuna hadithi moja hata mimi mwenyewe nilikuwa na wasiwasi, mpaka nikaenda nikamuuliza shekhe mmoja mkubwa sana hiyo hadithi. Mimi hadithi mbili nikiona hizi hadithi mbili za gongana, nisipopata ufafanuzi mimi zimenichanganya. Hadithi ya kwanza ilikuwa inasema kuna watu wataletwa siku ya kiyama na matendo mema kama mfano wa majabali, kisha Mwenyezi Mungu atayapeperusha wawe hawana kitu. Tukamuuliza Mtume sallam, kina nani hao? Mtume akasema ni wale ambao waswali kama mnavyoswali, na wanaswali na usiku, wafunga kama mnavyofunga, na wanafunga za sunna pia, lakini wakipata faragha hakuna mtu anayewaona, huvuka mipaka ya Mungu. Hadithi hii mmeelewa nini? Wewe umeelewa vipi hadithi? Nani ataweza kunieleza hadithi hii maana yake nini? Hadithi hii maana yake ni kuwa hata ukaswali, ukafunga, ukaleta dhikri, ukafanya ibada, saumu na sunna na qiyamul layl, lakini ukiwa katika faragha, ukiwa wewe wafanya madhambi, matendo yako yote kesho yatakwenda kufanya nini? Ama sivyo jamani? Hiyo ni hadithi moja. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, waja wangu, Mwenyezi Mungu asema waja wangu wote watakuwa ni wenye kusamehewa, illa almujahirun, ila wenye kujidhihirisha, wale wenye kufanya madhambi jahara mchana, manake wale. Sikizeni vizuri ha? Kullu ummati muafa, umma wangu wote watakuwa ni wenye kusamehewa, illa almujahirun, ila wale wenye kufanya madhambi jihara, wazi wazi, manake mchana watu wote wakawaona. Kisha Mtume akasema wa inna minal mujahara, na ni katika kufanya wazi pale mja anapofanya dhambi kwa siri kisha akatoka akaanza kufanya nini?
Kueleza watu na kujisifu na nini kwamba jana mimi nimefanya hivi, nimefanya hivi, wakati Mungu alikuwa amemstiri yeye akaondosha ile pazia ya Mwenyezi Mungu. Ila hao ndo hawasamehewi. Mmeelewa nini kwenye hii hadithi? Mmeelewa kwamba wanadamu mkionjwa kuwa mna madhambi mwayafanya, yafanyeni kwa siri. Mkifanya kwa siri baina yenu na Mungu, mkiomba Mwenyezi Mungu msamaha, Mungu atawasamehe, lakini mkidhihirisha mtasamehewa. Kwa hisani zenu hizi hadithi mbili, hamuoni kwamba kuna mgongano hapa? Hamjafahamu bado? Hii yatuambia umma wangu watasamehewa ila wenye kujidhihirisha. Ina maana itakiwa tukifanywa mitihani tufanye nini? Tujistiri, tufanye kwa siri. Hii yatuambia kuna watu watakuja siku ya kiyama na thawabu nyingi, kisha watakosa yote. Sababu yao hawa wakipata faragha humwasi Mungu. Ha? Hamuoni kwamba hizi hadithi mbili kama tutakwenda wapi sasa? Tukifanya kwa dhahiri hatutosamehewa, tukifanya kwa siri matendo yetu. Lakini kumbe makosa si ya mafundisho ya Mtume, makosa ni ufahamu. Hawa walioelezwa, nikamuuliza mwanachuoni mkubwa akanijibu, kisha nikapata kumsikiliza mwanachuoni mwingine pia, basi nikapata utulivu roho yangu, sema alhamdulillah. Kumbe hii hadithi ya kwanza hii, watakuja watu siku ya kiyama na matendo kama mfano wa majabali, Mungu atayapeperusha yote. Hawa ni wale wakipata faragha humwasi Mwenyezi Mungu, hawa ni wanafiki, wale ambao hawataki kamwe Uislamu ndio hawa. Sio kama mshanielewa? Kwa sababu Muislamu hata akiketi faragha kiasi, yuamini kwamba hii ninaofanya mimi ni dhambi, si kwamba eti mimi najificha Mungu hanioni. Kwa sababu ikiwa itikadi yako wewe unapofanya dhambi kwa siri ni kuwa Mungu hakuoni, wewe ni kafiri. Ama sivyo jamani? Mu'min akifanya dhambi hata kwa siri, yuwajua kuwa Mungu yuwamuona, yuwaamini. Na pengine wakati ule ule ajiambia nafsi yake, baba, hii unaofanya ni dhambi, kisha pale pale useme Mungu wangu nisamehe, najua ni dhambi, Mungu wangu nisamehe. Amejificha tu Umari na Uthmani na Ali wasimuone, kwa sababu Umar na Uthman na Ali wakimuona hawatanyamaza, shekhe atantia kwenye Facebook wamwazirishe. Lakini Mungu ni sitir, Mungu wake huweza akamsamehe na akamstiri na mtu asimuone. Lakini ile hadithi makusudio ni wanafiki. Wao wanapofanya dhambi tayari wao si Waislamu. La yu'minuna billah azza wa jalla. Mnafiki ni yule mbele za watu hujifanya Muislamu, lakini ndani yeye si Muislamu. Na hii yaingia akilini, hii yakubalika kweli kwa matendo yao yote, kwa sababu munafiqun kesho hawana amali zitakazokubaliwa mbele ya Allah azza wa jalla. Kwa hivyo hapo utaona kwamba hizi hadithi hazikuongana, lakini jumla ya mambo ambayo yaregesha vijana nyuma hata waiogope dini ni khitab, ni mazungumzo ya kiaina hii ya kukatishwa tamaa sana na hofu nyingi, kwamba hii mpaka tumeifanya dini jinamizi. Yani dini ni hofu tu. Wewe ukiamua kushika dini ndio utaona vijana akipata na hamasa kutaka kushika dini siku mbili basi huacha kila kitu, kazi akawacha. Bwana, sio ulikuwa ukifanya kazi Fayazi pale uko kwa kazi? Ah, dunia tu bwana ile, mimi nimeacha kazi. Sasa ufanya kazi gani? Ah, mimi nazunguka msikitini tu na swali nafunga. Yeye huona kushika dini kwake ni kuiacha dunia. Alikuwa na nguo zake mzuri, mashati yake mazuri, mara ghafla huvaa makanzu. Tuuliza, zile nguo zako ziko wapi nzuri nzuri brother? Nini? Ah, mimi bwana wallahi, mimi bwana, mimi nishatubia bwana, mimi kanzu tu sasa mimi. Wewe lokuambia kanzu ndio dini ni nani yako? Yaani mushkila. Na pengine mwenyewe itafika time utakuja kugongana na nafsi yako, sababu utakuwa wataka kuzivaa na huwezi waogopa. Ah, juzi mimi niliambia watu kwamba nimetubia bana, navaa kanzu, nitarudi tena kwenye masuruali, itakuwaje? Utangana na masuruali mpaka utakufa na roho ya kutoka. Tabu hiyo iliyokupa ni nani wewe? Ni zile khitab, yani wewe, yani kama ukitaka kutubia wewe ufanye intiqal kulli, yani uhame kabisa, hata kula kizuri hutaki. Maneno haya nikiyazungumza siwezi kumaliza sababu ni mengi. Nilipambana na vijana siku moja njiani, wavutana, mwingine tule tusile, tule tusile. Sasa mimi napita kama imam, wakaniita Sheikh njoo. Nikifika pale bwana, vijana wamevaa na vilemba na nini, kulikuwa kwa choma mihogo ile. Ustadhi bwana, mimi na huyu mwenzangu tumebishana bwana, mwenzangu ametamani huu muhogo, sisi tushakula dhuhuri, ametamani yeye atakula. Mimi nimemwambia bwana, sisi tumefundishwa bwana, hii nafsi ya mwanadamu hufai kuitwii.
Yani hufai kuifuata, kwa sababu ukiifuata nafsi itakupeleka, ataka nafsi ikikwambia hivi wewe sasa yeye ametamani muhogo, mimi nimwambia madamu wewe umetamani huu muhogo basi tusile sisi. Lakini yeye ameng'ang'ana ataka kula. Ustadhi utuambiaje hapa? Kaambia tena uzuka kuleni muhogo. Tabu gani hizi? Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, ni ile hawa ya batil. Nafsi ikitaka kufanya dhambi ndio ikanyage izuie. Nafsi itaka kula biriani, hakula biriani ndio dhambi gani jamani? Ama hataki tena kuvaa viatu, atakuvaa viatu vya kirikiri tu. Mbona kirikiri shekh, viatu vya ngozi vizuri vipo? Sikuwa hana pesa. Ish fi dunya kaannaka gharib au abir sabil. Ad-dunya sijnul mu'min, dunia ni jela kwa sasa wewe ulioambiwa yule jela wa dunia sawa na washimo la tewa aliyekuambia ni nani? Nini maana mtume kusema dunia ni jela kwa waumini? Wewe umeielewa vipi? Tafsiri sahihi ya dunia ni jela ni muangalie ule mfungwa, jambo gani kubwa kwenye maisha yake amelikosa. Kikuuliza mfungwa kitu gani amekikosa kwenye maisha yake? Freedom, uhuru. Yaani maana yake Muislamu hapa duniani hana free ya kufanya analolitaka, ndio maana yake. Sasa jamaa wakachukulia tafsiri ya kumuona ule mfungwa kule anavotia miharagwe na minguo ya kupasuka, basi naye akaona dunia ni jela, akawa atakuishi vile na makirikiri, kanzu zake mbili tu, kwa sababu alisikia sahaba akieleza habari yake, alikuwa na kanzu mbili, moja kifua moja, basi na yeye nguo zote akazitupa, akawa kanzu mbili tu, toa majini hii kikauka, ikavaliwa hii nini, yeye hufa ndio hera. Ndugu zangu, tumpendeni Mungu, tuipendeni dini yetu. Tukimjua Mungu itakiwavo, tukaijua dini itakiwavo, wallahi huna mahali pa kupata raha wewe na tumanina kama kwenye hii dini. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Tutakomea hapa, wiki ijayo tutakwenda kueleza jambo la pili kwenye yale mambo ambayo yatatufanya sisi tuwe watu wema. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم إنا نسألك الفوز بالجنة والنجاة من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. يا الله يا كريم يا رحمن يا رحيم، نسألك في هذا الشهر المبارك أن تجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المحرومين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.